Niwaambie tu na naendelea kuwakumbusha, wakati fulani mnakuwa mnapiga simu kwenye namba yangu ya WhatsApp, wanatuma message inbox kwenye magrupu niliyokuwepo ya mpira au ya michezo, mambo yanakuwa mengi. Ukiona jambo linalohusu Simba umeniuliza sijakujibu, au umeliandika kwenye grupu sijajibu chochote wala sija comment chochote, hilo ni tango pori. Wiki hii mmelikisha mambo mengi hapa. Simba atacheza na timu fulani, itacheza na huyu, mara wengine FC Leopards, wengine si TP Mazembe. Moja katika ethics zetu wanahabari zinatuzuia sana kuzua, kusema kitu ambacho si cha kweli, kusema kitu ambacho chanzo chake si cha uhakika. Simba chanzo chake kikuu cha habari ni mimi. Mimi sijasema mahali kokote kuhusu FC Leopards, wala kaimu rais wa klabu ambaye kwa mujibu wa katiba yetu ndio msemaji mkuu wa klabu hajasema kokote, wala kiongozi yoyote, si wajumbe wa kamati ya utendaji kwa maana ya bodi ya wakurugenzi, wala kiongozi wa secretariat, wala mbia wetu. Nitoe tahadhari, nawapotosha watu sisi tena wengine. Unajua, ingekuwa kwenye magrupu tu ningeona sawa, kwenye gazeti tena front page unaandika kabisa Simba FC Leopards ili tu uwawai wenzio, yani wewe unajiaminisha unawawai wenzio. Exclusive. Exclusive mwalisha tango pori. Sasa mimi nikisema hapa timu tutakayocheza nayo, ningekuomba na hivyo vyombo navifahamu, ningetegemea kesho mngeandika tunaomba radhi kwa kuwaongopea Watanzania. Yes. Kwenye hard news kule ukisema uongo siku ya pili unapelekwa baraza la habari. Huko kwenye mpira huku tunaoneana aibu, tunachukuliana kishikaji. Nakwenda tu hivyo kishikaji kishikaji. Lakini sisi tutaondoka, watakuja wale ambao hawatachukuliana kishikaji. Tapelekana mbali, mimi siwezi wala sisi hatuwezi, lakini watakuja wengine, zama zetu zikiisha itakuwa hatari sana. Hard news unakwenda tu. Hasa niwaombe sana na usisitize sana ndugu zangu, tujali sana weledi katika kuandika na kutangaza habari zetu. Lakini la pili, kabla sijaitaja timu tutakayocheza nayo, amesema kakaangu Imani, pamoja na ratiba nyingine, siku ya Ijumaa tutafanya tena press ambayo tutatangaza viingilio vya huo mchezo, mgeni rasmi na wasanii watakaotumbuiza siku hiyo, ambao anaenda awamu kwa baada ya awamu. Lakini Jumapili tutafanya press ya kutambulisha jezi mpya za msimu tukiwa na wachezaji ambao wanatarajiwa kuwasili hiyo Jumapili alfajiri. Press hiyo tunatarajia kuifanya mchana sana. Lakini pia tutatoa nafasi kwa wanahabari kupata exclusive at least ya 101 japo ya dakika 30 dakika 45 ili kusaidia kupeleka taarifa iliyo sahihi. Jumatano kama alivyosema Brother Imani, baada ya mechi jioni kwenye hoteli hii chini ya mwenyekiti wa Simba Headquarter Bwana Faruk Na wanachama kwa maana washabiki wa Simba headquarter na wachezaji na viongozi na wageni waalikwa, tutafanya tafrija fupi itakayoambatana na chakula cha jioni, ambapo ndio itakuwa tahatimu au hitma ya Simba Day. Tutafanya jioni punga mzito Serena. Si mambo yetu ni 5 star hotels, kwenye mambo makubwa hatuhusiki na wapi wapi. La mwisho ni kutaja timu. Simba inatarajia kucheza na club pengine kongwe, pengine kubwa, pengine maarufu katika vilabu vya Afrika kwa Watanzania, kando ya National Ahly. Naye anaweza kagesi kuna 10 hapo. Ndio uandishi huo. Guess club gani kubwa kabisa inayotoka Afrika Magharibi? Afrika Magharibi 10 ipo. Afrika Magharibi, West Africa. Club gani kubwa inayotoka West Africa? Yes, Asante Kotoko. Simba anacheza na Asante Kotoko. Njoo uchukue 10 yako. Njoo uchukue 10 yako. Kale mpunga. Njoo uchukue 10 ukale mpunga. Simba inacheza na Asante Kotoko ya Ghana. Ndio club kubwa kupita klabu yoyote West Africa, na inatajwa kwamba club namba 2, club bora namba 2 ya karne ya Afrika baada ya National Ahly. Ingawa vyanzo vingine vinawataja wao namba 1. Timu hii imeanzishwa 1935, August 1935. Imechukua ubingwa wa Ghana mara 21. Umeona sisi na wao tumepishana kama mwaka, lakini wamechukua klabu bingwa Afrika mara 2. Ndio atakakuja kucheza na Simba. AFC Leopards mnaandika mmezua, waongo, wazushi. Tunacheza na klabu bingwa ya zamani ya Afrika ambao wametwaa mara 2 taji la ubingwa Afrika. Asante Kotoko nao wanatumia jezi nyekundu na nyeupe. Wanatokea katika mji wa Kumasi, jiji la kibiashara la Ghana, kama vile ilivyokuwa Dar es Salaam sasa hivi, ingawa Accra ime take off. Asante Kotoko 1961, sorry, 1969 walicheza na Yanga katika klabu bingwa Afrika kwenye quarter final, na wakarudiana tena 73 mechi zile, kama nakumbuka, mechi ilipigwa mara mbili, pigwa Dar es Salaam bila bila, kwenda Kumasi bila bila, ikabidi mechi irudiwe Ethiopia, Addis Ababa. Captain wa Yanga alikuwa marehemu Abraham Juma. Mambo ya penalti hakuna those days, ikabidi rushe shilingi. Refa akaita makapteni wote wawili. Nachukua historia, si unajua mkaa mimi ni elimu, unapata pata elimu. Akarusha shilingi referee Addis Ababa hiyo. Ile shilingi captain wa Yanga kabla hajaangalia ule wa Ghana kishaanza kushangilia. Kwa hiyo basi haijajulikana, lakini baadaye refa kapa ushindi wa Ghana, wakacheza semifinal 1973 wakiwa na goalkeeper Robert Mensah. Kama mshawahi kusikia hii Mensah anaitwa Juma Pondamali, limetokana na goalkeeper wa zamani wa Asante Kotoko anaitwa Robert Mensah. Ndio Juma Pondamali alivyochukua pale Mensah. Hii ni timu kubwa sana Afrika, ina historia kubwa. Ghana kule timu kubwa ni mbili, Hearts of Oak na Asante Kotoko. Hearts of Oak walitolewa na Simba kwenye robo finali klabu bingwa Afrika 1974. Tukaenda kucheza nusu finali na Mehala El Kubra. Asante Kotoko waliotoa Yanga 73 na nadhani kama sikosei 69 au 71. Wakati huo mimi nilikuwa mkuu wa wilaya Dutumi huko. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Simba Day ni kilele. Kwa hiyo kabla ya Simba Day Huwa tunakuwa tuna Simba Week ambayo klabu ya Simba huwa inatekeleza mambo kadha wa kadha kwenye jamii, lakini pia kwa kuwa Simba Day ni sherehe ya Simba ya kusherekea mafanikio na kuanza msimu mpya, Simba huwa imeweka wiki nzima ya kurudisha kwa jamii na kufanya shughuli mbalimbali. Ningependa kuwaeleza kwamba leo hii tunatumia siku hii kama ni siku ya kwanza ya kuzindua Simba Week pia, ambayo inakuwa ni wiki moja kabla ya Simba Day. Na wiki hii tunategemea kufanya vitu gani? Ndani ya wiki hii mtajua jezi ya Simba ya home and away zitakuwaje. Tunajua kuna shauku ya watu kujua, na Simba imeendelea kuwa ni club ambayo ina mfumo wake wa kuzindua jezi zake za kucheza nyumbani na kucheza away. Lakini jingine ambalo ni tofauti na tulivyofanya hata mwaka jana, mwaka huu Simba imeandaa mkakati wa kuenzi ushirikiano na utani wetu na watani wetu wa jadi kwa maveterani wa Simba kuwatembelea maveterani wa Yanga. Mtaambiwa ni wapi ambao watatembelewa, kwa sababu Simba kwa dhati kabisa tunaamini kwamba upinzani wetu na Yanga uko uwanjani, lakini sisi ni watu ambao ni wamoja kama ambavyo nchi yetu inataka tuwe. Lakini pia tunategemea kutumia wiki hii ya Simba Week kwa ajili ya kuchangia damu. Simba sisi rangi yetu ni nyekundu na damu ni nyekundu, ndio maana tunaamini kila Mtanzania ni Simba, na tunaamini kabisa kwamba ni muhimu sana kuendelea kurudisha kwa jamii, na hivyo mashabiki na matawi ya Simba yataenda kuchangia damu, na tunajua wote kwamba mahitaji ya damu ni makubwa sana. Baada ya hili ni kwamba tunategemea timu iweze kurudi siku ya tarehe 5. Kwa hiyo kutakuwa kuna shamra shamra za kuipokea timu, lakini pia kutafanyika uzinduzi rasmi sasa wa zile jezi, na hii itakuwa ni press conference ambayo Haji atawaeleza. Na pia siku ya Ijumaa kutakuwa kuna press conference nyingine ambayo Haji atazungumza kwa kirefu tu kuhusiana na burudani gani zitakuwepo, vitu gani vitafanyika siku ya Simba Day, lakini pia mgeni rasmi ni nani. Siku ya Jumatatu tunategemea wachezaji waweze kutembelea vituo vya kusaidia watoto orphanage kwa ajili ya kutoa misaada, lakini pia kuweza kushirikiana na vituo vile kwa ajili ya kuwafariji wale watoto na kuendelea kuwafanya wawe karibu zaidi na jamii. Na Jumanne tunategemea tuweze kutembelea wadhamini wa Simba, na siku ya Jumapili pia mtapata wasaa, nadhani Hadi ataizungumzia kidogo hiyo ya nyinyi pia kuweza kuongea na wachezaji, kujua yaliyotokea Uturuki na nini kitakachofuata. Tutamaliza Simba Day siku ya Jumatano, ambapo Haji hakutaja kitu kimoja tu kwamba hata kuja kueleza kitu gani kingine, lakini Haji muda mchache ujao atawaambia ni timu gani itacheza na Simba. Na hili tunafurahi kwamba hata wale ambao walizani kwamba wamelika habari walikosea. Haji atawaambia ni timu gani itakuja kucheza na Simba. Tunapenda kuwa ni klabu yenye mpangilio, ni klabu yenye kufuata utaratibu. Kwa nadhani kwa mara nyingine tena, mkitaka kujua habari za Simba muwe mnafata vyanzo sahihi na vya uhakika. Msiamini vyanzo ambavyo sio sahihi. Haji leo atathibitisha hilo. Siku ya Jumatano baada ya mechi tunategemea kuwa na hafla ya jioni au chakula cha jioni na wachezaji na mashabiki wa Simba. Simba ni klabu yenye kuamini sana kwenye umoja na ushirikiano. Katika mifumo yake Simba ina makundi ambayo yanashirikiana na klabu na yataendelea kushirikiana na klabu. Kwa hafla hii itakuwa ni hafla maalum kwa ajili ya kushukuru, lakini pia kupata wasaa pia wa kukaa na wachezaji na watu ambao wamekuwa wako karibu sana na klabu hii.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.